Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar kabira. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar takbira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda na mapenzi yake yanaonekana wazi kabisa pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotujaalia na kutunukia misimu mingi ya ibada mbalimbali ambazo ndani yake tunapata kuinuka daraja au kuzidishiwa thawabu kutoka kwake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi, mpendwa mtazamaji, ni rahma kubwa kabisa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal na ni upendo mkubwa kabisa ambao anatuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal anatuonesha rahma zake Jalla Jalaluhu kwamba enyi waja wangu nakupendeni na nakupendeni kheri za dunia na kesho akhira. Ndio maana ukimalizika msimu utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzawadia msimu mpya wa ibada ili tuwe tunawasiliana naye tukiwa naye katika maisha yetu yote. Na leo mpendwa mtazamaji, napenda kukufikishia kitu ambacho kitakuwa zawadi nyingine nzuri itokayo kwake Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema hivi: walfajri wa layalin ashr, na apa kwa alfajiri na masiku 10. Na kabla ya kuzungumzia swala zima la siku 10 hizi, tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpendwa mtazamaji, amejaalia misimu fulani. Hiyo misimu anahusisha wale ambao watakuwa katika mwaka mzima wapo naye, wakajua thamani yake, wakajua uzuri wake, wakajua maana ya kuwepo yeye katika ardhi hii, katika Uislamu wake, katika kuwa miongoni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna siku ambazo ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda zaidi kukurubiwa kwa amali njema kama siku hizi, yani al-ayyamu al-ashr min Dhul-Hijja. Ina maana siku 10 bora kabisa duniani, siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul-Hijja. Masahaba, ndugu zangu Waislamu, bila shaka katika nafsi zao walipokuwa wakimsikiliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anayatamka haya na akiyatukuza na akiyapa daraja, walishangazwa wakajua kwamba kuna amali ambazo ni amali bora katika fikra zao kuliko hayo ambayo alikuwa akiyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu walikuwa na fikra fulani masahaba wakiona kwamba kuna amali kubwa kabisa, amali ambazo zinamuingiza mtu peponi, nayo ni jihadi. Wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hivi hizo siku ambazo ni siku 10 amali njema ndani yake ni bora kwa Mwenyezi Mungu na anazipenda zaidi kuliko jihadi, kupigana vita kwa ajili ya Allah, jihadi fi sabilillah ya Rasulullah. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wapendwa watazamaji, akawashtukiza kwa jibu ambalo ni adhimu kabisa, lazima tulizingatie, na kama utabahatishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwepo pamoja na watakaoishi katika masiku haya, lazima wajue umuhimu wake, ujue utukufu wake, ujue thawabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia ziwe ni tunuko na zawadi kubwa itokaye kwake. Wanamuuliza masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi kupigana vita kwa ajili ya Allah Sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi kupigana vita kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala haizifikii hizi ibada au hizi siku au fadhila za siku 10 bora kabisa duniani. Illa akafanya istithna Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu mmoja tu ambaye akifanya mambo ambayo mtayasikiliza enyi watazamaji, basi huyo atakuwa amefanya amali iliyokuwa bora kuliko yule ambaye atakayetenda amali katika makumi haya bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa rajulun kharaja bimalihi au binafsihi, isipokuwa yule mtu ambaye atatoka kwa nafsi yake na mali zake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana ametoka na mali zake akienda kwa ajili ya Allah, ametoka yupo tayari kufa kwa ajili ya Allah katika jihadi, kutangaza dini yake na kutetea Uislamu. Falam yarji' min dhalika bishai, akapoteza mali zake, akapoteza nafsi yake, huenda ameuawa akiwa shahidi kwa ajili ya Allah, basi huyo atakuwa ametenda amali bora kabisa, ndugu zangu Waislamu, kuliko yule ambaye atakayetenda amali katika makumi haya ambaye ni makumi bora kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu Waislamu, usiache fursa hii ikakupita bila kujichumia thawabu tele kutokana na uzito na wa malipo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wake wema, ameandalia kila yule ambaye atakayejitolea muhanga akajitahidi usiku na mchana kuzijaza siku hizi, kuyajaza makumi haya kwa kila ambayo tamkurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala karibu na mapenzi yake. Na Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, kwa utukufu wa siku hizi, kwa umuhimu wa siku hizi, kwa kutaka kuwaamsha Waislamu na uzuri wa siku hizi, bila shaka amehusisha aya katika kitabu chake Subhanahu wa Ta'ala ili atuoneshe jinsi ya umuhimu na ukubwa na utukufu wa siku hizi. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, walfajri au bismillahir rahmanir rahim, walfajri wa layalin ashr. Na apa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma mwenye kurehemu, na apa kwa alfajiri, wakati muhimu wa alfajiri. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuapia kwa umuhimu wake, lakini pia akasema na apa kwa masiku 10. Ibn Abbas na wanachuoni wa tafsiri wingi, ndugu zangu Waislamu, wanasema kwamba au wamekubaliana kwa ujumla kwamba siku 10 au masiku 10 ambayo yalitajwa katika Surat Al-Fajr ni masiku 10 yenye manufaa, na masiku 10 haya ni masiku ya Dhulhijja au siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Na inampasa ndugu zangu Waislamu mtu awe ni mwenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kukumbuka kwamba yeye ni Muislamu kwanza kabisa, ni muumini ambaye anamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na anasikiliza kila kile ambacho kitamkurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu vile vile katika aya nyingine anasema Subhanahu wa Ta'ala, liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, ili washuhudie manufaa na kulitaja jina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ambazo zinajulikana. Aya hii ipo katika Sura Al-Hajj aya ya 28. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, ndugu zangu Waislamu, anasema hizo ni siku 10 za Dhulhijja, na amesema vile vile manufaa ya duniani na ni manufaa vile vile ya akhira. Ama manufaa ya akhira yanajumuisha ndugu zangu Waislamu katika kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na manufaa ya dunia vile vile inajumuisha vile vile wanyama kama ni kuchinjwa au kuwafanya katika hali ya biashara. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka unaendelea na chaneli yako pendwa kabisa cha Istiqama kuzitukuza na kuzijua na kujua umuhimu wa makumi haya mwanzo kabisa au siku 10 mwanzo za mwanzo za Dhulhijja. Wapendwa watazamaji, ndugu zangu Waislamu, amali katika makumi haya ni bora kuliko kuna jihadi fi sabilillah, kama alivyotaja hapo punde Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa wala jihad fi sabilillah, akasema naam, isipokuwa yule mtu ambaye atatoka kwa nafsi yake na mali yake kisha akapoteza yote haya. Ndugu zangu Waislamu, na ili tuweze kufikisha yote yale ambayo yatakuhusu wewe Muislam, ili yawe ni ibada tekelevu au ibada ambazo utaweza kuzitekeleza katika makumi haya, basi bila shaka Ibada zote zimejumuika katika siku hizi. Ibada hizi ndugu zangu Waislamu inaweza kuwa labda ni swala au kufunga au saum au sadaka au hija au umra, na zote hizi ndugu zangu Waislamu, Muislamu anaweza kuzitekeleza katika makumi haya. Ina maana manufaa ya akhira, manufaa ya duniani vile vile yametajwa au yamejumuika, yamekusanyika katika makumi haya. Na bila shaka mpendwa mtazamaji, lazima uelewe ya kwamba kuna amali nyingi sana ambazo nakukumbusha pamoja na kukumbusha nafsi yangu mwenyewe amali ambazo unaweza kuzitenda katika siku kumi hizi. Jambo la kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu, muhimu ni msimu wa kutekeleza ibada nzima ya Hija. Mtume Muhammadin katika hadithi Aba Huraira anasema sallallahu alaihi wasallam, al-umratu ila al-umra kaffara lima bainahuma. Umra anapotekeleza mtu ibada nzima ya umra kisha akakaa muda akaenda tena kufanya umra, basi yaliyokuwa katikati baina ya umra ya mwanzo na umra ya pili inakuwa sababu ya kusamehewa na umra hizi mbili. Na akasema vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, hija ya sawa mtu wake hana thawabu nyingine ya kupewa isipokuwa aambiwe aingie peponi. Ina maana hija ya sawa inampeleka mtu wake peponi. Allah anjalie mimi na wewe mpendo mtazamaji uwe miongoni mwa wale ambao watakaofanikiwa kuingia katika pepo. Allah sema amin, sema amin. Na Aba Huraira vile vile ndugu zangu Waislamu anasema kwamba suila nabiyu sallallahu alaihi wasallam ayul a'mali afdal, ni amali gani ambayo ni bora kabisa ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akasema sallallahu alaihi wasallam, imanun billahi wa rasul, ni kumwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa annahu khaliq al-musawwir wa kulla dhalik, na kumwamini vile vile mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mjumbe wake. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma madha? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sallallahu alaihi wasallam, aljihadu fi sabilillah. Inakuja baada ya kumwamini Mtume Mwenyezi, inakuja baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuja aljihadu fi sabilillah, kupigana vita kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kuitetea dini yake, kutangaza dini yake. Zote hizo ni jihadi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia akaulizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, thumma madha, ni ibada gani ambayo inakuja baada ya hizo ndugu ya Rasulullah? Akasema sallallahu alaihi wasallam, hajjun mabrur, hija ya sawa au hija yenye kukubalika. Ndugu zangu Waislamu, mmeona kwamba amali zote hizi zinapatikana katika kuzitekeleza katika makumi haya ambayo ni makumi bora kabisa. Na kama anavyosema Sheikh Kahlan, ndugu zangu Waislamu, Al-Kharusi alipokuwa akiuliza ni amali gani ambayo ni amali unafikiri wewe mpendo mtazamaji ni amali bora kabisa katika amali ambazo unaweza kuzileta katika makumi haya, na bila shaka wengi walijibu na kusema kwamba labda ni sadaka, wengine wakasema siyam, wengine wakasema sala za usiku, wengine wakasema hili, wengine wakasema lile. Lakini Sheikh Kahlan, ndugu zangu Waislamu, akawastukiza kwamba hakuna amali bora kabisa Muislamu anaweza kuileta katika makumi haya kama alete ibada au tauba nasuha, kujaddid ukurasa wake, urafiki wake pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili awe karibu naye, asafishe ukurasa wake, asamehewe madhambi yake. Na hili bila shaka haliji isipokuwa kama mtu ambaye anajua makosa ambaye anamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua ametoka wapi, amesimama wapi na anaenda wapi, na huyo anajua madhambi gani ambayo anatakiwa ayatubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile madhambi gani ambayo anayatekeleza anatakiwa ayaache. Kwa hivyo amali bora kabisa, amali murua kabisa ambayo ndugu yangu mtazamaji unaweza kuileta ni taubatun nasuha, tauba ya kweli kwa masharti yake. Uachane na dhambi kwanza kabisa, ujute kwamba umemuasi al-Azim jalla jalalu, kisha uachane na ilo dhambi na uweke azma ya nguvu kabisa kwamba sintorudia tena hilo dhambi. Ama ikiwa kuna makosa ambayo au amana au dhulma ambazo zinahusu waja wake Subhanahu wa Ta'ala, basi unatakiwa amana hizo kama ni sharti la nne uwarudishie amana zao na urudishe dhulma ambazo umezifanya ili tauba yako iwe kikamilifu kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, katika aya ambayo tunaijua lakini kukumbushana ni wajibu, anasema Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba ya kweli. Ina maana tauba ambayo itakuzuia wewe kuendelea na maasi. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, alikuwa anatupa matumaini makubwa sana kabisa katika kufutiwa madhambi na makosa yetu, katika usimulizi ambao umepokewa an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema nimemsikiliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ma kana fika wala ubali, madhali utakuwa unaniomba na unanitaraji kwa maghfira, basi bila shaka nitakusamehe yote yale ambayo uliokuwa ukiyafanya. Huu ni wito ndugu zangu Waislamu unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tukimbilie maghfira, tukimbilie tauba, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie, na milango ya tauba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo wazi kwa ajili yako wewe. Naam, kwa ajili yako wewe mpendwa mtazamaji. Na hizi ni siku muhimu kabisa katika masiku ambayo mja au wewe mtazamaji na mimi pia tunatakiwa tuwe wenye kumtaja na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kwa kuleta takbira kuanzia unapoandama mwezi wa Dhulhijja mpaka mwisho wa ayamu tashriq, yani tarehe 13 min Dhulhijja. Na bila shaka hizi takbirat au kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala inaisha katika siku ya tarehe 13 ya Dhulhijja baada ya sala ya alasiri kumalizika. Na dalili ndugu zangu Waislamu zipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, ili washuhudie manufaa yao na walitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku maalum kwa wale ambao kwa yale ambayo aliyoruzuku Subhanahu wa Ta'ala kati ya wanyama wenye miguu minne na mifugo. Katika hadithi ndugu za Islam kwamba Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu na Aba Huraira vile vile walikuwa wanatoka yakhrujani ila suq fi ayami al-ashr yukabbirani wa yukabbiru nasi bitakbirihima, walikuwa wanatoka ndugu za Islam masokoni, njiani, barabarani, mitaani wakimkabir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa takbira ambazo baada ya kidogo mtazijua. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat, na mdhukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku za kuhesabika. Aya hii ipo katika sura Al-Baqara aya ya 203. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema, ndugu za Islam, siku za kuhesabika ni siku za ayamu tashriq, ina maana siku ya tarehe 11 na 12 na vile vile tarehe 13 ya Dhulhijja. Na siku maalum ni siku ambazo ni 10 za mwanzo za Dhulhijja. Hivi nafikiri labda litakuwa liko wazi kwa ajili yako mpendwa mtazamaji. Ama takbira, zipo takbira ndugu za Uislamu mutlaq ambazo hazina kipingamizi fulani, ni takbira za wakati wote ule ambao unaweza kuzileta. Takbira hizi ndugu za Uislamu zinakuja mchana, usiku, pahala popote pale ulipo, tokea unapoingia mwezi wa Dhulhijja na inaendelea mpaka siku ya mwisho ya ayamu tashriq, na kama nilivyosema kabla ya kidogo, baada ya au katika wakati wa asiri au baada ya kusali sala ya asiri, ndugu zangu na wengine wakasema kwamba zinamalizika baada ya kuingia magharibi. Ama ndugu zangu Waislamu, at-takbirat al-muqayyada, hii takbirat ndugu zangu Waislamu zimefungwa katika mfumo fulani za kuthibiti au ambazo zimethibitika kwa mahali maalum na nyakati maalum za kukadirika. Takbira hizi ndugu zangu Waislamu, baada ya kila sala ya faradhi kuanzia sala ya alfajiri ya siku ya Arafa mpaka baada ya sala ya alasiri ya siku ya mwisho ya ayam at-tashriq. Hizi takbira ndugu zangu Waislamu, inampasa Muislamu aseme Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd. Narudia tena, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Narudia tena, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Narudia mara ya mwisho ili upate kuzikariri na kuzihifadhi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, hizi takbira ambazo Muislamu atazileta na kwa mfumo wote ule ambao atakusomesheni kama ni imamu au utazisoma mwenyewe, basi utakuwa umemkabiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zozote zile ambazo zina maana ni takbira, basi utakuwa katika takbira ya kumkabiri, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tufue sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaume hasa wanaume wanatakiwa kama alivyokuwa tumesema Ibn Umar na Aba Huraira radhiallahu ta'ala anhuma, walikuwa wakitoka mitaani, katika masoko, njiani, wakitoa sauti ya kumkabiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanawake wanapokuwa njiani wanasema kwa sauti ambayo ya kusikilizisha nafsi zao tu. Vile vile tutakuwa tumefufua sunna ambayo watu wengi sana hawaizingatii katika kumkabiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani mwanaume atoe sauti? Kwa sababu anaikumbusha nafsi yake takbira katika siku za takbira. Vile vile anawakumbusha Waislamu na waumini ambao wamemzunguka umuhimu wa takbira, kwamba tupo katika siku za kumuadhim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dhalik waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha au fa innahu min taqwa alqulub. Hivyo hivyo na atakayetukuza yale ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza, basi huo ni ucha Mungu ambaye unamtoka mtu moyoni. Vile vile unapokuwa wewe unakumbusha, ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayetenda kitendo kizuri au sunna hasana katika Uislamu, kisha huyo mtu akafuatwa na wengine na kutendwa na wengine, basi ataandikiwa mfano ujira wa yule ambaye anayekitenda baada yake bila ya kupunguziwa thawabu zake wala kupunguziwa wale thawabu zao. Ndugu zangu Waislamu, katika amali njema kabisa Muislamu anaweza kuzileta katika makumi haya ni kufunga siyam ya siku hizi, hasa siku ya Arafa. Mtu akiweza kufunga kuanzia tarehe mosi mpaka siku ya Arafa, basi atakuwa amefanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo kwanza kabisa kufunga saum, na saum ndugu zangu Waislamu katika siku hizi ni kitu adhimu kabisa. Aba Qatada radhiallahu ta'ala anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizungumzia siyamu yaumi Arafa akasema sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sana allati qabla wa sana allati ba'daha. Subhanahu wa ta'ala. Kufunga siku ya Arafa, sikiliza mpendo mtazamaji, umuhimu na uzuri na thawabu ambazo zinakutaraji ewe ambaye utakaamua kufunga hasa siku ya Arafa, sembuse yule ambaye atakayefunga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 ambayo ni siku ya Arafa. Anasema sallallahu alaihi wasallam, saumu ya siku ya Arafa nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba itafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Ya Allahu ya Karim. Anasema sallallahu alaihi wasallam, saumu ya siku ya Arafa nataraji kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka wa baada yake. Hadithi hii ipo katika Sahihi Muslim. Na saumu vile vile ndugu zangu Waislamu, inamweka mtu mbali na moto wa Jahannam. Ya subhanallah, utaacha vipi kufunga hasa siku ya Arafa? Kwa nini uiache hivi? Hauna haja ya kufutiwa madhambi yako, hauna haja ya kumkurubia Mola wako subhanahu wa ta'ala ila kuzawadia zawadi hizi ambazo unazozisikia. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Ya Allahu ya Karim, ya Allahu ya Karim. Anasema sallallahu alayhi wasallam, atakayefunga siyam siku moja kwa ajili ya Allah, Allah mtukufu atauweka uso wake mbali kabisa na moto wa Jahannam masafa ya miaka 70, masafa ya miaka 70 kwa kufunga siku moja tu. Je, yule ambaye atakayefunga kuanzia tarehe mosi ya Dhulhijja mpaka tarehe 9 ya Dhulhijja atapata thawabu nyingi zilizoaje, na ataepushwa mbali namna gani na adhabu na ghadhabu na moto wa Jahannam. Na saumu ndugu zangu Waislamu ina thawabu nyingi, thawabu marudufu. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasema kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu amali ibn adam yudhaafu alhasana bi'ashri amthaliha. Ya Allah karim, kila amali ya mwanadamu hulipwa marudufu. Hasana moja, jema moja, mtu hulipwa 700 dhaf. Alhasana bi'ashri amthaliha, samahani, analipwa marudufu 10 ila 700 dhaf, hadi marudufu 700, hadi marudufu 700. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa saum, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bih, saumu hiyo ni ya kwangu mimi Nami ndiyo najua thawabu zake, nami ndiyo nampa mtu wake malipo anayostahiki. Yadaa shahawatahu, ameacha matamanio yake, wa taamahu, ameacha chakula chake, min ajli, kwa ajili yangu. Lisaimi farhatani, mfungaji au anayefunga saum ana farha mbili, ana furaha mbili. Farhatun inda fitri, furaha ni pale anapoona vyakula vilivyonona anavyoona mbele yake avikila, anakula wakati anafuturu. Wa farhatun inda liqai rabbina, furaha ya pili kubwa, furaha adhimu ni pale ambapo atakutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wala khalufu fami saim inda Allahi atyab min rih almisk, na ile harufu ambayo inatoka katika kinywa cha mfungaji ni nzuri, inapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko harufu ya miski. Angalia ndugu zangu Waislamu, unaepushwa mbali na moto wa Jahannam kwa siku moja, masafa ya miaka 70. Hakuna anayejua thawabu za saum isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya katika ibada moja, katika ibada miongoni mwa ibada ambazo utazileta katika makumi haya. Vile vile ndugu zangu Waislamu, Muislamu anatakiwa asishibe na amali njema mpaka ahakikishe kwamba ameingia peponi kama alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unatakiwa uzidishe sana katika amali njema, amali mbalimbali. Usali sala za faradhi katika wakati wake, kisha uhuishe usiku wako kwa sala, soma Qur'ani, toa sadaqa. As-sadaqatu tutfi'u ghadab ar-rabb. Sadaqa ndugu zangu Waislamu inazizuia na kuzizima ghadhabu za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inakupa shafaa siku ya Kiyama, inakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usamehewe na upewe pepo badala ya Jahannam. Dua kwa wingi, amma yujibu mutarra idha daa wa yakshifu su. Una matatizo, kimbilia dua katika siku hizi, mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, wanapokuuliza pindipo watapokuuliza e Muhammad, waja wangu mimi kuhusu mimi, basi waambie nipo karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia najibu dua za yule ananiomba pale anaponiomba. Kwa hiyo kithirisha vile vile dua katika makumi haya, kutii wazazi, kuwaombea dua wazazi ambao walitangulia mbele haki, kuwafanyia wema wazazi wako, kuwazawadia zawadi mbalimbali wazazi wako, kuwasiliana ndugu zako ambao labda huenda mmekataa. Ni msimu wa kusameheana, msimu wa kuziunga moyo, msimu wa kuzidi upendo, kuzidisha upendo, msimu wa amani, msimu wa kila ambalo lilikuwa jema. Kwa hiyo wafanyie wema ndugu zako Waislamu, na ni msimu wa dua, na hii ni message na risala na ujumbe kwa kila ambaye ni daia. Huu ni msimu wakati watu wapo katika jawun imani, katika mazingira ya kiimani, kuamrisha mema na kukataza maovu, vile vile kuwafanyia wema wale ambao mnaofanya da'wa katika nyanja mbalimbali. Vile vile ndugu zangu Waislamu, jambo la saba au jambo muhimu kabisa katika mambo ambayo mpenda kuwafikisha katika kipindi hichi, kuchinja baada ya sala ya Eid. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, na usali kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na uchinje. Hili ndugu zangu Waislamu ni muhimu sana. Mtu kama ana uwezo wa kuchinja basi achinje. Imesimuliwa vile vile ndugu zangu Waislamu kwamba mtu anatakiwa achinje katika hadithi ya Abu Huraira, samahani, hadithi ya Anas radhiallahu ta'ala anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amechinja kondoo wawili sallallahu alaihi wasallam, kondoo wawili wenye pembe amewachinja sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake tukufu, akasema bismillahi Allahu akbar. Alipokuwa anachinja akasema bismillahi Allahu akbar, kisha akaweka mguu wake upande wa nyuma ya wanyama hawa. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni sunna ambazo tunaendelea kuzizungumza katika kipindi hichi ambacho naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akibarikie na kimwongozo na zinduo kwangu mimi na kwako msalie Mtume. Vile vile ndugu zangu Waislamu, amali ambazo mtu anatakiwa kuzitenda katika siku ya Arafa, hasa tuzungumzie siku ya Arafa. Kwa yule ambaye mwenye kufunga saum atafutiwa madhambi yake miaka miwili kama nilivyosema. Siku hii ndugu zangu Waislamu, siku tukufu kabisa, siku ambayo ilikamilika dini yetu. Thawabu za kufunga siku hii ndugu zangu Waislamu na kufutiwa madhambi ya miaka miwili. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala au Aba Qatada amesema kwamba kufunga siku ya Arafa inasamehesha madhambi ya mwaka uliopita na mwaka wa baada yake. Vile vile ndugu zangu Waislamu, amali njema kabisa ambazo Tunaweza kuzitaja katika kipindi cha leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna kitendo cha mwanadamu kilichokuwa ni kipenzi kabisa kwa Allah siku ya kuchinja kama kumwaga damu. Ina maana siku ile ya Idi hakuna kitendo ambacho anakipenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kumwaga damu, ina maana kuchinja mnyama ambaye Allah mtukufu atakujalia kumchinja kama ni kondoo au mbuzi au ng'ombe. Anasema sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama atakuja huyu mnyama na pembe zake na kucha zake na nywele zake, damu yake inamwagika mahali fulani, Allah mtukufu anapajua kabla ya kumwagika katika ardhi. Maana ile damu ambayo unaiona wewe Muislamu inamwagika wakati unamchinja mnyama wako, Allah mtukufu anajua wapi inamwagika kabla haijamwagika pale ambapo unapoiona wewe mpendwa mtazamaji. Na alipoulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu wanyama hao, akasema sallallahu alaihi wasallam ni sunna ya baba yetu Ibrahim alaihi salam. Wakasema nini umuhimu wake ya Rasulullah? Akasema katika kila nywele kuna jema moja. Wakasema na sufi je? Akasema sallallahu alaihi wasallam, na katika kila unywele wa sufi kuna jema, na maana mtu anapata thawabu. Vile vile ndugu zangu Waislamu, dua bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa. Inampasa mtu kumdhukuru mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Arafa. Akasema sallallahu alaihi wasallam, dua bora kabisa ni dua ambayo ataiomba mtu katika siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na kitu bora kabisa ambacho nilichokiomba na kukisema na kukitamka mimi na mitume na manabii ambao waliokuwa kabla yangu ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, kitu bora kabisa ambacho utakitamka na kukitaja ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikisoma na manabii wa kabla yake ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni dua bora kabisa ambayo utaweza kuiomba katika siku ya Arafa, mpendwa mtazamaji. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema inna a'zama al-ayyami 'inda Allah tabaraka wa ta'ala yawm an-nahr thumma yawm al-far. Anasema sallallahu alayhi wasallam, siku iliyokuwa tukufu kabisa kwa Allah ni siku ya kuchinja kisha siku ya kutulia, yani siku ya kukaa Mina, siku zile ambazo watu wanaokaa katika ibada nzima alhaji katika siku za Mina, basi hizo ni siku bora. Kadhalika ndugu zangu Waislamu, hii ni siku kuu ya pili ya Waislamu. Inapasa siku hii kwenda kusali salat al-Eid na kuamkiana na kuunganisha undugu kwa jua wazazi na mengineyo. Haya ndugu zangu Waislamu, ndio tumeweza kuyasema katika umuhimu wa siku 10 bora kabisa ambazo umejua kama ni muhimu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko jihad. Tumezungumzia vile vile mambo mengi katika kipindi hiki. Naomba mpendwa mtazamaji uyazingatie na yawe ni mwongozo, na usiache ibada yote, mlango wote ule wa mambo mema katika masiku haya, isipokuwa uwe umeukimbilia na uwe ni wa mwanzo sabaq ila khairat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fastabiqul khairat, kimbilieni mambo mema. Na mimi na wewe bila shaka tutakuwa katika hawa ambao wanakimbilia mema, hasa katika makumi au siku 10 bora kabisa katika au kwa Mwenyezi Mungu, masiku 10 bora kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.